Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa za kimichezo saa 24. Huwa hali gani? Mimi naitwa Kidi. Bana, unafahamu kwamba sasa hivi kuna michuano ambayo tayari imeshaandaliwa na Simba, ikiwa inafahamika kama Simba Inter Cup, kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba anashiriki. Sasa unafahamu kwamba hii ni michezo ya kuweza kujiandaa na kuweza kuvipima vikosi, jinsi ambavyo wanaweza kuperform wachezaji mmoja mmoja na kuonesha uwezo wao chini ya kocha Gomez. Sasa hichi ni kikosi cha Simba ambacho leo kitaenda kushuka dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudan, ambao kitapigwa pale majira ya saa 11. Sasa golikipa ataanza ni Kakolanya. Unafahamu kwamba golikipa namba 1 hapa nazungumzia Aishi Manula, yuko kule nchini Cameroon akiweza kushiriki mashindano ya CHAN. Sasa leo atadaka Kakolanya ambaye ni mbadala wake, huku safu ya mabeki ikiongozwa na Ame na ingizo jipya hapa jingine nazungumzia Mudua ambaye ametambulishwa siku ya jana. Leo ataanza kuonesha umahiri wake. Je, ni kweli alikuwa anastahili kusajiliwa katika klabu ya Simba? Huku mwendelezo wa Onyango kushikilia nafasi yuko pale pale, yuko Zimbwe Junior akiweza kushika nafasi ya beki. Kwenye upande wa viungo yupo hapa nazungumzia Jonas Mkude, leo ameweza kuanza kutokana na kile ambacho kilichotokea kipindi cha kati baada ya kusimamishwa na kuweza kuomba msamaha na kusamehewa na kulipa faini ya makosa ambayo alikuwa yakimkabili, akisaidiwa na Doxa wa kwenye upande wa viungo pale. Huko safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Miquissone, kuna Bwalya, pembeni yuko Chama. Huku kwenye upande wa namba ya mwisho nazungumzia mfungaji wa mwisho yupo Kagere ambaye ameweza kushikia nafasi baada ya ingizo jipya kuonekana kama bado lina mapungufu kidogo kutokana na hali labda ya kusafiri muda mrefu. Hapa nazungumzia Lukosa, kwa nafasi hii itashikwa na Kagere, huku Sabu ikiongozwa na Chikwende. Najua Watanzania wengi sana hasa mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Chikwende akiwa amevalia jezi ya Simba akiweza kulisakata kabumbu, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameweza kuzungumziwa sana. Yupo Lukosa ambaye kama ana mapungufu kidogo, lakini mwalimu anaweza kumwamini dakika za mwisho kuweza kuonesha uwezo wake. Yupo Lwanga, kuna Wawa, kuna Hassan Dilunga, kuna Morrison. Najua Watanzania wengi wanatamani kumuona akirejea katika ubora wake, kwa sababu kuna maneno mengi sana alikuwa akizungumzwa kwamba anaumwa na nini, lakini sasa hivi yuko fit, anaonekana kwenye mazoezi, lakini tutegemee uwanjani akiweza kuperform endapo mwalimu akiweza kumuingiza. Kuna Mzamiru na Mzamiru yupo pia, tutegemee kuona makubwa sana kwenye Inter Cup ya Simba ambao wameweza kuiandaa dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudan. Hii hapa ni Winner Media, usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe, weka maoni yako hapo, na kionaje kikosi cha mwalimu Gonzalez leo kitaweza kumenyana dhidi ya Al Hilal na kitapata matokeo kweli?